Joseph Kabila ana lake ambalo analitafuta katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maana ukiangalia mbinu zake zilianza kujisoma mapema kabla ya wakati. Kitu gani ambacho kilitoa kama viashiria? Joseph Kabila amewakataza watu wake hata mmoja asijitokeze kwenye uchaguzi mkuu uliojitokeza. Sasa jambo hilo ni jambo la kushangaza chama kusema kwamba hata mmoja wao asijitokeze kwenye kinyang'anyiro chochote kati ya kile cha uraisi, kile cha ubunge wa taifa na ubunge wa mikoa. Kwa hiyo yeye ana jambo alilokuwa analipanga kabla ya wakati. Hayo yalikuwa ni manyunyu, na kama yalikuwa ni manyunyu kule kukataa kuonekana kwenye uchaguzi. Sasa hivi umemsikia alivyosema mke wake Olive Lembe hapo Goma. Yale maneno ya Olive Lembe siyo ya Olive Lembe. Sisi wachunguzi na wadadisi tunaangalia jambo hilo kwa namna nyingine tofauti na wengine. Aliyekuwa naongea pale alikuwa ni Joseph Kabila, na huyu bwana Yusufu Kabila kama ameandaa kufanya aidha kurudisha Kongo katika hatua za nyuma, basi kuliko aitwe baba wa demokrasia kulingana na vile alivyokuwa mtu wa kwanza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupeana uraisi katika njia ya uchaguzi kwa amani na usalama. Lakini ubaba huo utakwenda kupotea kwa sababu ya vurugu hizo anazoanza kujiwekea. Fikiria, ametangaza majuzi nani? Ametangaza majuzi Bwana Tshisekedi ya kwamba wamemaliza mikataba na watu wa China, kwamba asilimia za taifa ya Kongo katika uchimbaji madini zielekezwe kwenye barabara. Ina maana kuliko wa China kutoa pesa kuwapa wa Kongo, Bwana Tshisekedi amesema hizo hela zielekezwe katika kuzishughulikia barabara ili kwamba nchi iwe imeunganika na mipangilio mingine na yale aliyoyatimiza ndani ya miaka 5 iliyopita. Sasa Joseph Kabila huenda hataki maendeleo ya Kongo. Tunamchunguza ni kwamba anaandaa vurugu, na vurugu yake sio kwamba hataki Kongo iendelee, lakini ni lile aliloanza kulikusudia mapema, maana watu wake huwa wanaimba kila leo ya kwamba lazima atarudi madarakani. Sijui kama aliagana na bwana Trump ya kwamba baada ya kutawala tena nitafanya mbinu nirudi tena madarakani. Sasa ni njia ipi ambayo unataka urudi madarakani? Uliangalie sawa, ndugu mtangazaji wa Iyamba, ni kwamba jamaa hataki amani ya Kongo na inaonekana ni mmoja kati ya wafaidi, watu wanaofaidika vurugu za kule est ya Kongo. Maana kuna siku umeniuliza nikasema kwamba wapo matajiri ambao wananufaika na vita vile, sababu ile migodi inayomilikiwa na wale waasi, wao hujichukulia ile mahali wananunua na kwenda kuuza kwa bei ghali huko nje. Sasa Joseph Kabila inaonekana mmoja kati ya migodi ya huko mkono wake umo, na ndio maana anaona aendelee kuleta vurugu. Olive Lembe atasemeje kwamba raia ni kama mnahitaji Joseph Kabila arudi? Maana Joseph Kabila alikuwa mtu aliyeunganisha nchi, na bwana Tshisekedi ni dikteta. Kama madikteta wangilitangazwa, hawezi kukosekana kwenye orodha hiyo bwana Yusufu Kabila. Maana Yusufu miongoni mwa watoto wadogo waliongoza katika udikteta alikuwemo. Amechinja mpaka madarakani alitoka shingo upande, maji yalikuwa ndo amefika shingoni. Marekani akamwambia toka, akawaona kwamba maisha yake yasije kuisha. Kwa hiyo mimi, bwana mtangazaji, ili ambalo Joseph Kabila amelianza alijaanza leo, ni jambo ambalo alinuia, alilikusudia tangu awali, na kama ni kumvurugia mwenzake muhula ili kwamba pesa nyingi zielekezwe kwa habari ya vita na nchi ibaki hivyo, ili baadaye waje kusema Tshisekedi hajafanya lolote. Ni sawasawa na mchezo wa mtu mmoja na mtoto wake, lakini jirani yake naye kazaa mtoto wake. Sasa huyu mtoto ambaye ni wa jirani anaendelea na shule vizuri bila tatizo, ila wa jirani yake magonjwa madhaifu yakamsumbua mpaka mwaka mmoja hakumaliza shule, mwaka mwingine ikabidi arudi, na mwaka uliofuata tena akaumwa mpaka hakusoma tena. Haraka haraka fikiria huyu mtoto wa huyu jirani na huyu jirani, nani atakuwa mbele kimaendeleo, aidha kishule? Utakuja kugundua kwamba ni huyu ambaye hakugonjwa, na ndivyo Kongo wanavyotaka waifanye iendelee kuugua, isiendelee, waendelee kuwa na vita, akili zijielekeze kwa vita bila kwenda katika sekta zingine. Kwa hiyo Joseph Kabila, hiyo mipango yake ni kutaka Kongo iendelee kubaki nyuma, maana South Africa leo tunavyoongea, kama inazidi Kongo, hakuna sababu nyingine, ni vita. Maana wakati wakoloni walipoondoka, Kongo ilikuwa na mijengo, miundombinu mahala pazuri kuliko Afrika ya Kusini, lakini huyu Kongo akaumwa, akapatwa na maradhi ya vita, kuendelea kwake afya ikashindwa, lakini kina South Africa hawajaumwa wao kama Kongo. Kwa hiyo bwana, nataka niseme kwamba Joseph Kabila anataka Kongo irudi nyuma, hataki maendeleo ya Kongo. Na Tshisekedi awe makini katika kuipanga serikali yake. Kwanza amefanya vema kumteua mwanamke ili mama apambane na watoto wake aliowazaa. Nchi ipelekwe na baba pamoja na mama. Tuangalie kitakachojiri, lakini Joseph Kabila nataka niage tu kwamba aangaliliwe namna ya kuwekwa mbaroni. Itakuwa moja kati ya dawa na kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akiwekwa mbaroni ni dawa tosha, afunguliwe mashtaka na zile zote sifa, zile zote haki alizokuwa nazo avuliwe. Ni hilo nilitaka kusema. Joseph Kabila yeye na M23 ni kama ni mtu mmoja, na kwa kuwa yeye alikuwa rais, anawajua wale wote, anajua nini walikuwa wanafanya, ili kuonesha tu kwamba kuna vurugu na huku wanaiba mali kuvusha nje. Asante sana.